Nataka niziseme sifa kubwa zilizo ndani ya watu walio kusudiwa na Mungu mambo haya wayapate. Sifa hizo zilikuwa zimefichwa kwenye kabila moja laitwa Waisraeli peke yao. Waisraeli wanaishi duniani kwa sababu ya neno. Wanafanya mambo makubwa kwa sababu ya neno lilotamkwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hawana kitu kingine chochote kinachowafanya wao kuwa bora zaidi ya neno lililotamkwa na Mungu mwenyewe kuhusu Waisraeli. Haleluya. Kwa hiyo unapowaona Waisraeli duniani wakifanikiwa ni kwa sababu ya maneno ya kimungu yaliyotumwa kwao. Yale maneno Waisraeli wakayapokea, alafu wakasema vile Mungu alivyosema kuhusu wao, kuhusu jinsi walivyosemwa na Mungu, ndio wanajisema. Haleluya. Kwa sababu ya ukiri ule ndio unaowafanya Waisraeli wabadilike kimitazamo, kifikra, na katika kila wanalolitenda wataonekana tofauti na taifa lingine lolote duniani. Na lile walilotamkiwa na Mungu kama nchi ndogo, kabila dogo, maneno yale yale baada ya Yesu kuja duniani yaliruhusiwa yale maneno kwenye Agano Jipya yavuke kutoka Agano la Kale, haleluya, yaamie kwenye Agano Jipya, mahali ambapo tutampata Muhehe, Mbena, haleluya, na makabila mengine yote ya dunia, na wao wakijitambua kwenye mambo yale Mungu aliyowaambia Waisraeli, na wakajikubali vile Mungu alivyowatamkia, wakaanza kuongea kama vile Mungu alivyowatamkia, wakaanza kuhisi kama vile walivyotamkiwa. Maisha ya yule mtu ambaye anajua mimi nimezaliwa kijijini, wazazi wangu hawajasoma, tumezaliwa masikini, lakini neno la Mungu limekuja kwetu. Haleluya. Na neno hilo lilokuja kwetu ndilo mimi nilivyo, ndivyo Mungu alivyosema, ndivyo ninavyoishi. Akianza kujiona hivyo katika ulimwengu wa maisha yake, mambo yanaanza kugeuka, mambo yanaanza kupinduliwa. Alikuwa hawezi kuwa mtu ambaye ataheshimika, ataanza kujikuta heshima inatokea. Alikuwa hawezi kufanikiwa, atajikuta mfumo wa kiuchumi unaanza kubadilika kwake. Alikuwa watoto wake hawawezi kufanya vizuri masomoni, tayari wakati huo huo mfumo wa kielimu kwenye upana wa akili wa watoto wake utaanza kubadilika. Lakini tusipofahamu hiyo siri, tutabaki kujiangalia, tutajiangalia vile watu wanavyotusema, tutajiangalia kule tulipozaliwa, tutajisema kwa sababu ya historia tuliyozaliwa. Tutashindwa kuijua Biblia, Mungu alivyokufanya, Mungu alivyokuita, Mungu alivyokutengeneza katika mfumo ambao mwanadamu mwingine hawezi kuupinga. Lakini ukikosa kujua hiyo siri, ninasema ukweli katika jina la Yesu, utaingia kanisani, tutatoa sadaka, utabaki maskini na sadaka umetoa, na hutaona maendeleo yoyote. Lakini nataka ujikubali sahihi vile Mungu anavyokuita, vile Mungu amekusema. Haleluya. Sema na mimi amina, amina. Kabla sijaenda kwenye Warumi, naomba twende kwenye Petro. Ile andiko ni la Wayahudi 100%, lakini limeingizwa kwa wa mataifa kwa njia ya Yesu Kristo. Nikiangalia hiyo naanza kusikia mtetemeko kwamba kuna mtu aliyoko hapa lazima abadilike tu, si kwa sababu ana elimu kubwa, lakini kwa sababu kuna kitu Mungu amekiweka kwake ambacho kimewabadilisha Waisraeli. Wanaweza wakafikiri kuliko watu wengine, wakafanya kuliko watu wengine, wakafanikiwa kuliko watu wengine, wakawa hodari kuliko watu wengine. Piga kelele, sema amen.
Msisimko wa kindani unaoniambia kuna mtu hapa, kuna mtu alikuwa hajijui. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Andiko hili limetoka kwenye vitabu vya Agano la Kale. Mungu aliyomwambia Musa, waambie wana wa Israeli, waambie ninyi ni mzao mteule. Haleluya. Anasema hapa, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Hey. Haya maneno ndugu zangu sio ya watu wa huku, yalianzia huko, yakawafanya Waisraeli kuwapiga makabila yote, na mpaka leo Waisraeli wanapiga makabila. Ninyi ni mzao mteule. Full stop. Piga kifua, sema mimi ni mzao mteule. Sema mimi sio wa kawaida. Ongeza sauti, wasicheze na mimi, watapotea. Kabla sijainuka kitandani watakuwa wameangamia wote. Usicheze na huyu mtu anaitwa mzao. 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 Haleluya. Yaani wewe ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu.